Bwana mzee Utopolo bwana mnyama kamsajili Msebia bwana mzungu.
Msebia yupi kwanza? Mimi sijamwona Msebia yoyote. Mimi nimeona yule anaitwa sijui Fili, na yule sio Fili anaitwa Pili. Msebia atoke wapi? Kama hivi nyinyi na nyinyi acheni kudanganywa. Kama mtu anashindwa kukomboa kontena la jezi, ataweza kumsajili Msebia? Hebu acheni kuwadanganya watu. Na ndio maana hata jana nilikuwa namuona anadanganya mashabiki wa Simba, anakwambia eti jezi hazijaja na meli, zimekuja na ndege. Sasa sikilizeni, mimi kama Mashaka Kapingo Muheo ji Simbilisi, bado siku moja, yani kesho jua likizama, kesho kutwa wana sikukuu yao ya wakulima hapa. Tarehe 8 mwezi wa 8 sikukuu ya wakulima, wana sikukuu yao ya wakulima hapa. Akivaa jezi mpya yule Simbilisi, naomba tarehe 13 siku ya Jumamosi, kila mwana Simbilisi ndai 20,000 20.
We mashabiki wote.
Nimekwambia hivi, si wananijua mimi uvaaji wangu miwani miwili.
Ndio.
Nimesema pale kile kijola alichoanza kubandua zile Sport Pesa akaweka Mbeti, na ndo vijola atakavyokuja kuzindulia Simba wiki hapa. Simba hana jezi mpya.
Lakini ameshatangaza ni kesho bwana mzee Utopolo.
Kwani yakashaga hili tena Jumatatu, amekurudi tena Jumapili.
Amesema kesho jioni zinaanza kutoka.
Ni jezi. Nimekwambia hivi, Simbilisi hana mfano wa jezi, hana mfano wa kaptula. Akivaa jezi mpya Simbilisi tarehe 13, naomba tutakapokuja kukutana hapa kwenye ngao ya jamii, nitakapokuja kumgaragaza kumpelekea pila kifulu fumbi kama msimu uliopita, akivaa jezi mpya. Nimesema kila mwana Simba ndai 20,000 20. Huyo bosi wao alikuwa anamtegemea bwana, juzi kasepa hapa. Juzi anasema kwamba kwanza alikuwa kwenye chama kile cha kuuza bodaboda Fekoni, alikuwa pale Vingunguti. Baada ya hapo sasa hivi ameenda kujihusisha na michezo ya ngumi ndondi. Anasema kwenye mambo ya mchezo hayupo kwa sababu muhindi siku zote ana wivu. Ameangalia, amechukua misimu yote minne, lakini hata mjumbe wa nyumba kumi ameshindwa kumtangaza kwamba Simba bingwa, lakini Yanga kachukua mara moja. Mpaka Putin anatutangaza kwamba Yanga bingwa ndani ya Tanzania. Yanga ndo mara ya kwanza kuleta gari la milioni 200 kubeba kombe uwanja ndege, na wakati huo Simba aka Simbilisi bwana walikuwa wanakabidhiwa kombe pale nani kwa Ruangwa na waziri wa misitu. Wakitoka pale Ruangwa walikuwa wanakuja na Fiat, Isuzu, Kenta. Wapi bwana wewe? Yanga ya kwanza kwanza kutangazwa na BBC kwamba Yanga imebeba kombe la Golden Denifu. Golden Denifu maana nini? Ni mazabu matupu, na ndio maana mpaka sasa hivi wanaona donge, na ndio maana Mohamed akaamua kusepa. Mohamed hayupo tena pale Simba. Na baada ya hapo Mohamed sikakimbia. Tunakuja kumgaragaza tena kwa mara nyingine tarehe 13 na baba mwenyewe anaondoka. Sasa kama mtu wewe msimu huu nimempiga ndani na nje. Mimi nazungumza kama ndani na nje. Kwenye ngao ya jamii nimemkanda. Tukaja kwenye ligi kuu nikamchungulia. Nikaona huyu nikimkanda kipindi cha pili atakimbia kama alivyokimbiaga mwaka majuzi hapa. Mechi ipangwa saa 11 mtoto anakuja kusema saa 1. Nikaona huyu ngoja nimweke kiporo. Nikamweka kiporo. Ikaja mechi inayofuata nikachungulia nikaona huyu amepangwa na vitimu na madereva bodaboda kwenye FA vitamvusha, atakwenda nusu finali. Kwenye nusu finali mimi huku kote natusua na kwenda kukutana naye Mwanza kule. Huyu nitaenda kumkarabati. Baba sikajileta, kapangiwa na EF, kapangiwa sijui na madereva bodaboda mkoa wa Dar es Salaam. Mwisho wa siku kajileta, afu ndo hapo palipokoka kwenye matumaini. Na mimi nikaenda nikashindilia pale pale kwenye mchoro. Chali yuko wapi bwana? Mpaka sasa hivi hakuna hata zawadi ambayo Simba kapewa. Zaidi tumemwona anapendelewa yule nani, yule mtoto yule nani aliopewa nani aliopewa kwa nani yule beki wao yule amepewa zawadi. Wanamwacha Shabani Juma ambaye mpaka msimu unaisha hajaonyeshwa hata kadi ya kusingiziwa nyekundu wala njano. Unakuja kumpa mtu ambaye yule ana kadi nyekundu, ambao kadi nyekundu ukipewa huruhusiwi kukaa kwenye benchi la ufundi, huruhusiwi kukaa hata kwa mashabiki. Yaani wewe moja kwa moja unaenda kukaa nje, unaenda huko unakuja kusikilizia huko, lakini anapewa. Ndio akaamua kuwa nini? Kuwa hendo. Lakini mimi ukiangalia beki bora, mfungaji bora, goli bora, kocha bora, timu bora, kikosi bora. Yaani tumebeba tuzo mpaka sasa hivi Simbilisi mwenyewe anaona gele. Sasa unakuja kunilinganisha. Kwa tarehe 13 naomba serikali ije ijaze magari ya bohari ya taifa, ilete madawa kwa wingi. Yaani nikimkosa kosa tarehe 13 Jumanne 4 nimesema Kama wamemuuza, na sijui wamemuuza, si kaamua kukimbia miogo nao mbaya.
Chuma? Acha.
Yule mtoto Kagera yule. Kagera kakimbia njaa miogo. Sasa jana nimemwona msemaji wao anamuomba tena aje waage wana Simba. Yaani sio waage, anawapoza machozi wana Simba sasa mpaka sasa hivi wanalia, wanajikaza tu.
Lakini msimu huu umekusanya mihela mingi bwana.
Ni hela mingi toka wapi? Kakusanya kwenye nini? Unaona leo wiki ya mwananchi CRDB ndani ya nyumba. Yaani leo toka zamini CRDB. Lakini yeye alivyoona mimi Sport Pesa kanimwagia milioni ya pesa. Hey, so amekuja yule nani anaitwa Mbeti. Wewe unajua kirefu cha Mbeti wewe?
Maana hapana.
Kirefu chako unajua? Baadaye tuafikirie. Unaona sasa? Hey, yani wale wanafikiriwa.
Kirefu chake?
Unaguna kwa baadaye tena utafikiria. Yaani wale bado wanafikiriwa. Eh bwana, Mbeti akimaliza msimu huu akiwa na wale viumbe, kila mwana Simba naomba ndai 20,000. Ahadi hizo nazidi kutoa mimi.
Jumla 40,000 40.
Nina uhakika kwa sababu mle hamna timu. Kwa sababu mtu ambaye amepigwa magoli mengi msimu huu ni Simba. Na hiyo yote baada ya TFF kuwaruhusu waamuzi sasa wafuate sheria 17, na waamuzi wakajaziliza kwenye sheria 17 wakajaza 50 kabisa. Unaona alivyopigika? Kapigika Mbeya mara mbili pale. Kala kidude na yule bwana jela, kala kidude na Mbeya City. Bado nani huyu mtoto nani huyu akaja kushona kijola na Mtibwa. Akaenda kala kidude na Wahaya kule. Nikaja na mimi mwenyewe nikamkandilia mbali. Unaona jinsi gani ana maumivu kila mahali. Kwa sasa pale kwenye mshono pale na kuja kuendeleza tarehe 13 tunaenda kujazilizia pale pale. Kwa sababu mimi nina watu ambao ukimkaba Fiston Mayele baba we, kuna watoto wana wembamba goli anaofunga kilo 200. Hebu angalia goli alofunga Feitoto Mwanza. Wataalamu wanakwambia ile ni missile director, yani bonge la mkombola, na wanakwambia siku ile kakolanya ngedaka. Sasa tushamsahau, watu wangekula na kula hitima sasa hivi.
Acha utani.
Sasa wewe mkombola ule unafikiri yani ile ni misili ya Samtera zinazoenda Sumbawanga huko. Ushawahi kukutana na misili ya Samtera zinazoenda Sumbawanga zikiwa mikumi kule?
Hapana.
Sasa hebu angalia mgoli ule wa Mbundo pale pale na Dodoma Jiji. Kilo 800. Alafu angalie mwili aliokuwa nao. Angalia mwili aliokuwa nao. Mdogo, lakini wale wanataka kokote mpaka kapate penalti. Wai wewe wapi bwana?
Lakini mzee Utopolo, naenda kucheza leo dhidi ya Vipers, lakini Vipers hiyo hiyo ina mchezaji ambaye huenda msimu huu mpaka ligi inakwenda kuanza anaweza katangaza upande wa pili bwana.
Wapi? Wapi?
Upande wa pili.
Bwana, nazidi kutoa dini nyingine tena ni kama Mashaka Kapingo, rais wa Wahehe wote Tanzania, mzee wa hip hop. Huyo akisaini Simba tarehe 13 na uhakika kabisa kabisa amesaini Simba, anaenda kuchezea pale Simbilisi. Kila mwana Simba tarehe 13 naomba ndai 20,000 20.
Bwana, inakuwa 60,000.
60,000 hiyo. Hivi wewe watu wanakimbia njaa kina Kagere, watu wanakimbia njaa kina Pascal. Hivi wewe mchezaji kutoka nje aende pale hivi anajia anataka nini? Wewe ushaona kabisa mwenzako amelala hamna neti. Alafu unaona huko kuna neti, wewe utaenda. Lazima uende kwenye neti.
Lakini wanasema deal tayari ishakamilika bwana.
Ili litoke wapi hao maneno? Kwani hata juzi juzi wamesema kwamba jezi za Simba tayari zipo mtaani. Mwisho wa siku tumeona wapo Misri kwa wanabandua Sport Pesa na Mbeti. Na sasa hivi ndugu yangu kama nilivyokueleza, siku hizi serikali sio mpaka ikuajiri. Simba yenyewe anaajiri, wanaajiri kivipi sasa? Sasa hivi Simba anakodi pasi. Kwa sasa hivi kama kwako kuna pasi, nenda kachukue pasi, nenda peleka Simba wanakodi pasi za kubandulia Sport Pesa. Maana hiyo huwezi kutoa kwa mkono. Lazima uinjike pasi. Ndio unabandua. Kwa sasa hivi Simba wanakodi pasi. Waweze kutoa Sport Pesa, waweke mbeti. Kwa kwako kama kuna pesa, kuna pasi, hata jirani yako mwambie umaskini sasa basi Simba anakodisha pasi. Pelekeni pasi kwa Simba pale, wanataka pasi sasa hivi.
Bwana, tupe utabiri wako leo. Vipers anakula ngapi? Sije katokea kama yalotokea msimu uliopita.
Mimi kwanza sitaki nimpelekee pila kifurufumbi. Unajua mwenyeji mgeni ukimwalika kama amekuja kwa hiari yeye mwenyewe, usimpige nyingi ili hata msimu ujao ukimuomba asije. Mpige mbili tu. Alafu naambia blaza nenda kapumzike. Kwa sababu nikisema nimgaragaze tano leo, Simbilisi Jumamosi anaweza akakimbia, anaweza asije. Na kama atakuja utasikia bwana mechi icheze saa 1. Na kati hiyo saa 1 siku nyingine hiyo. Kwa hiyo leo tunampiga mbili alafu tunarudi mafichoni. Tukitoka huko Simbilisi nitakavyompelekea pila kifurufumbi siku ya Jumatatu, maji ataitamma Jumapili.
Bwana, neno moja kwa mashabiki wa Yanga.
Kwanza mimi nashukuru mashabiki wa Yanga. Unajua kitu kimoja, ukinunua jezi sio kama wewe tayari ushakuwa shabiki wa Yanga.
Inatakiwa hamasa uwanjani, sio wewe unanunua jezi alafu upo kwenye kibanda. Kwenye kibanda basi kaa tulia, kwa sababu umefuria ujaja uwanjani. Basi upo kwenye kibanda utageuka Mwalimu Kashasha wewe, Edo Kumwembe wewe, sijui Pasco nani yule nani nani yule Mkule wewe, sijui yule anatangazaga mpira Ambangile wewe, huyu nani huyu Mpenja wewe. Njoo uwanjani uipe timu ya supporter. Na kingine watu wanashangilia, oh, angalia GSM alivyoleta gari la milioni 200, ile gari ile limetoka na Umoja wa Mataifa. Usishangilie kwamba
Imetoka wapi?
Umoja wa Mataifa ilikuwa na namba za Tanzania ile. Ile gari imetoka Umoja wa Mataifa na lina saini ya Umoja wa Mataifa. Wewe unafikiri Deutsche Welle BBC kutangaza mchezo? Yaani wewe BBC hajaitangaza Yanga, wewe unafikiri mchezo wa ndege pale?
Sio mchezo.
Hey, kwa hiyo wasishangilie GSM kufanya mambo mazuri, kumleta Biglima kutoka Newcastle, kuleta gari la milioni 200, kuchukua kombe la Golden Denifu.
Kumleta Azizi
Wasishangilie, wasishangilie. Inatakiwa tuwaunge viongozi wetu mkono, na kuunga mkono sio upeleke hela GSM, njoo uwanjani.
kabisa.
Hey, sio kununua jezi tupo mtaani.
Bwana, sure time yako.
Yaani hiyo ni sawa na mtu utasikia kaoga la mjini hajaenda, ndio sasa umevaa jezi umepigia hapo kwenye banda. Hamna wai bana. Waje uwanjani. Unaona huko nasikia uwanja ushaanza kubonyea, nilikuwa naongea na manager wa uwanja, nasikia uwanja umeshateremka chini. Ni jinsi gani watu walivyokuwepo ndani huko walipokuwa wengi. Nasikia mpaka upepo sasa hivi natafuta sehemu ya kupita. Bado huko na nikiondoka hapa mimi naondoka na kijiji ndani. Kwa hiyo tukiingia ndani naomba manager wa uwanja aweke machuma chini, naenda kuuvunja ule. Kwa hiyo naomba walivyojitokeza leo siku ya tarehe 13 saa 4 tu tushajaza, ili wale simbilisi wakija tuwakadirie, maana wale nao ni binadamu, ingawa wanajiitaga nyama, nao binadamu, tuwakadirie wakae kasehemu kadogo, maana akija wengi serikali itapata tabu kuwabeba. Maana siku ya Jumapili muokote muokote mtie kwenye ambulance, muokote muokote mtie kwenye ambulance, wale Simba atakachofanya hapo.
Bwana, sure sana.